Kia kwanza nishawahi pata sapoti.
Aha.
Me wasapoti wako wengi wanaosema no, nitakusapoti.
Mm.
Kifika time unawambia no, nataka kuona pesa tufanye kazi, hawapo.
Mm.
Kifupi ndaweza sema mziki bila pesa ni ngumu.
Yeah. Muziki ni pesa.
Mziki ni pesa ya.
Mm.
Na unajikutana wa management iko hapa Bukavu iko chini, maana wengi hawajaamini kama mziki inaweza lipa.
Yes.
Make nimefeli noke naamini napofeli ni pale kupesa.
Pale kupesa.
Kihivyo.
Lakini management ndio inafanyia msanii kila kitu. Na ukisema unafeli kwa pesa, yani ukishakuwa na management inaweza kuwa na kuhudumia kwa kila kitu, kwa sababu nayo ina invest ili ipate kitu yani. So inaomba kwa niaba yangu mimi, kwa ng'ambo yangu, najua kama msanii akifanya vizuri ndio anaweza pata management.
Kihivyo.
Yaani tuseme kama hujafanya vizuri ili upate management ama unatumika kwanza kiivo.
Nimeshawahi pata management kama nilivyosema.
Ndio. Kisha ilifeli wapi ili mwachane na management ya kwako?
Meo cha kwanza ilikuwa kuhusu pesa.
Mm. Aha.
Maana nataenda registre muziki nikimwambia no, tutoe pesa niende fanya kazi, inakuya na wakati ya nyuma, maki inagawia ili atoe pesa, na atakapopana pesa inaomba tena wakati ili atoe zingine kwa kufanya promotion.
Hakuna pesa. Mm. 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 Yes.
Nikajikutana ni kama situmiki, yani kihivyo.
Yep. Ndio kaamua kujitegemea we mwenyewe.
Kihivyo.
Baada ya kujitegemea, uliona ni wapi bora kati ya kujitegemea we mwenyewe ama kutumika na management?
Asante kwa hilo swali.
Mhm.
Nikizani hilo swali linatuma niko hapa hivi.
Yep.
Management ni kweli naitafuta.
Mm.
Ni sasa sijui kama kazi zangu haziwafurahishi mafans wala.
Mhm.
Me nachoamini nishawahi pata sio mmoja wala mara wa mbili wala watatu ananiambia no, nataka kuwa management, nataka kuwa manager wako.
Mm. Mm. Wanakupropose ile wao manager wako yani.
Me kibaya ni mnachukutana wanafeli. Donc mumakazi tunapotumika nao naona kama wanafeli, sio maki hawako focus mukazi, hawako focus mu industry.
Mm. Mm.
Najikutana nafeli, maana kazi inatafuta uchochee moto ili wake.
Yes, sir.
Sasa najikutana ni kama wanani block kihivyo.
Lakini nimeona ingine kitu yani, mafans wa Talent Pur, tunaomba tufanye kipindi kwa ajili ya management hapa Bukavu, kwa sababu wanakutana mtu anakupromote alafu anakwambia kama mimi ni manager. Kuna promoter na manager, hivyo ni vitu viwili tofauti. So ukikuwa manager, yani unabeba kila kitu kuhusu ule msanii. Promoter ni ule mtu ambaye anamhudumia msanii kwa ngambo moja na nyingine haiwezi na hawezi kuitumikisha. So yani watu inabidi wajue tofauti ya promoter na manager. Unanielewa?
Kihivyo, kihivyo.
So manager tunahitaji tufanye kipindi ili tueleweshe manager wa hapa Bukavu, kwa sababu kuna wale wanajiita manager lakini sio wa manager.
Kihivyo.
Una comprendre? Manager ni yule mtu ambaye una mkataba naye, mnatumika naye, anamwambia ati mimi na invest pesa kwako.
Ndio.
Yaani kila kitu ambacho msanii anachohitaji, yeye anakupa we. Kama ni promotion, kama ni audio, video, kila kitu, kama ni mavazi, nyumba, kila kitu ni yeye.
Kihivyo.
Na yule ambaye anakupromote kwa concert, anakuorganize concert, maana kutia mstudio limoya, anakuambia ta mara pili tout ça, ule ni promoter, haiko manager.
Mara pili.
Donc
Kihivyo, kihivyo.
una comprendre?
Ndio.
Donc il faut ba comprendre kama wala bajitoshe kwanza ama confusion kama manager na promoter ni watu wawili wenye bako tofauti.
Sana.
Una comprendre? Na msana danganya ba artiste kama mweta kwa manager wako hauna kitu. Artiste anakulomba $50 apeleke kwa producteur amtengenezee nyimbo. Hakuna. Artiste analeta nyimbo, anakupatia, anakuambia nyimbo ilishatumika lakini il faut video. Unampeleka kwa producteur ba moins cher ba $20, banamletea hii video ya kuharibika. Et puis Unakuwa unamlaumu kama artiste yuko nafaa bien, parce que fan haangalii vya mbaya. Fan anasifia artiste par rapport na kazi alifanya.
Ndiyo.
Artiste akifanya kazi ya mzuri kuanzia kuojo, kuanzia kumaandishi. Artiste akiandika mzuri, aingie mu studio ya mzuri, bamurekodi kwa Kenny Beats. Akitoka kwa Kenny Beats anaenda kwa Retro, direct Retro, na mimi na profite kumsalimia pale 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 vile na JK Visual pale vile Gabriel Sali, bali ba director ba nguvu sana pa Bukavu na kuna fierté ya art pa Bukavu. So ukifika kule nani director atakutengenezea clip ya kutakata. Après unatoka kule unakuya hapa mu Talent Pur, tunakupromouvoir, eh? Tunapromouvoir kazi yako, tunapromouvoir kila kitu yako, donc na kila kitu na zingine ma media. Après pale unalance kazi yako. Ukishalanse kazi ya mzuri vile, fan sana iona hata shindwa support msanii wake, una comprendre? Lakini we manager, sambla yenu asema manager, ba promoter nyie. Kama unakubali kusimamia artiste, donc il faut na comprendre que kila gharama yoyote ile utabeba weye kukichwa yako, parce que muziki ni kazi, ni il faut muitiamo focus sana, il faut mna focus sana kwa ile kazi, parce que kama focus sana kwa muziki hauwezi pata kitu. Muziki ikiingiza 1 kilo de vues ku YouTube, make 1000 vues ku YouTube, kama YouTube iko monétisé pale vile, batezi kulipa tu $5. Kama iliingiza tu 1 kilo de vues ku YouTube, utezi lipiwa tu $5. Kisha niambie wewe muli dépenser à peu près $500 ku projet moja, unashindwa juu ya kushindwa ipromote, unapata tu 1 kilo binaisha pa. Est-ce que faida utaitosha wapi? Hein? Il faut ba manager ba comprendre kitu kimoya, il faut banayua qu'est-ce qu'il faut pour que tu promouvoir art, qu'est-ce qu'il faut pour que tu promouvoir projet ya artiste mwenye na manager, una comprendre? Akishayua njia gani ya kupita mjuu ya promouvoir projet ya artiste, pale atainvestire makuta na atapata revenu ya pia. Ukiangalia Goma, basanii ya Goma bako natumika sana, bako natumika sana tena sana na bako pata makuta, lakini hapo
Mimi naletea bafani yangu yote nyimbo ya mupya iliingia audio ku YouTube, mais nenda sa ku video. Vraiment niko na besoin bafani kila matena nafata video yangu ajikaze, ajiabone na kukomante.
Ndio.
Kujiabone na kukomante nikuonyesha kama kazi ilikuwa nzuri. Iko sawa vile ukimaliza kula mtu anasemaka merci.
Merci beaucoup.
Na kama inawezekana unaweza sukula na masahani kwa kuonyesha kile alifanya kazi, haiko tena nyuma atasukula na masahani.
Nilifurahi sana.
Unaelewa? Na ndio maana mimi nalomba mnisiti mkomante na mweme. Nyimbo inaitwa Jésus tu m'aimes.
Yeah.
Chanson nilikompozaka pale mimi napata diplôme. Sasa nilipataka diplôme, ilikuwa chanson ilikuwa nkaya yangu ya kuremercier Mungu juu mu epoque nilikuwa soma sikukuwa kama pale kipato ilikuwa kidogo, de façon nilikuwa fukuziwa sana, bahati ilikuwa ndogo.
Yeah. Ndio.
Sasa après kuona napata diplôme na kama alishindwa, nikasentir vraiment ile chanson ina mérité, nikaipiga.
Ndio. Ndio.
Mais siko chanteur wa gospel, niko chanteur wa profane, mais nilitosha ile chanson ya gospel nijue ile façon yangu ya kumremercier Mungu.
Tukianzia pale kwa ile chanson, ushairekodi
Ndio
na video haiwezi tayarisha
video ishatoka, itatoka samedi maki.
itatoka samedi. Na leo tuprofite tusikie ile nyimbo, tupatie kapela kidogo kwa ile nyimbo.
Oh, pardon.
Yapo, imba tupatie kapela kidogo hata ya 5 secondes kwa ile bora.
Dans un milieu sain et sauf, tu es avec moi. Dans un milieu des bagarres, tu es avec moi. Vous êtes l'homme qui veille sur moi, qui pense à mon évolution. Nalingi yo, nalingi yo, napesa yo ma vie. Dans un milieu de souffrances, tu es avec moi. Dans un milieu de bagarres, Tu es avec moi, vous êtes l'homme qui veille sur moi, qui pense à mon évolution. Nalingi yo, nalingi yo, oh. Na oui, Jésus, je sais que tu m'aimes, tu m'aimes, tu m'aimes. Oui, Jésus, je sais que tu m'aimes, tu m'aimes, tu m'aimes. Kihivyo man.
Yes sir. E, ni nyimbo ya remerciement, donc ni.